Mwamini Mungu katika dhiki. Mwamini Mungu katika dhiki. Kasema tunaposema kumwamini Mungu katika dhiki, maana yake kwamba hata kabla dhiki haijatokea, kwanza inatakiwa unamwamini Mungu. Na hata pia dhiki inapotokea, unatakiwa endelee kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa somo letu tunalipata kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 6.
Zaburi sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 6 anasema, Bwana, watesi wangu wamezidi kuwa wengi, ni wengi wanaonishambulia, ni wengi wanaoambia nafsi yangu, hakuna wokovu huyu kwa Mungu. Na wewe Bwana u ngao yangu pande zote, utukufu wangu na mwinua kichwa changu. Kwa sauti yangu namwita Bwana, naye aniitikia toka mlima wake mtakatifu. Nalijilaza nikalala usingizi, nikaamka, kwa kuwa Bwana ananitegemeza. Sitayaogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu pande zote.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu Daudi huyo ni mfalme, lakini kuna mambo alipitia magumu mazito ya kutisha katika maisha yake na katika utumishi wake. Huyu mpaka anakuwa mfalme ni historia ndefu na ni mambo mengi ameyapitia. Kabla hajapata nafasi hiyo ya kumtumikia Mungu kwenye hilo eneo, alipita kwenye nyakati ngumu, wakati wa kuwindwa, wakati wa kutaka kuuawa na mfalme Sauli. Mpaka nafikia hapo tunaposoma ile andiko, bado ni vita ile ile, na vita hii, vita kubwa inainuka, hasa aliyokuwa akimuwinda hapa tunaona ni mwanae Absalom ndiye alikuwa akimuwinda. Ndipo anasema kwamba Bwana, watesi wangu wamezidi kuwa wengi, yani watu wanaotafuta kumuua au kumwangamiza ni wengi. Na kwa nini anasema kwamba watesi ni wengi? Maana yake alifahamu kwamba nina maadui wengi wanaopambana kwenye maisha yangu. Na alipofahamu kwamba kuna watesi wengi wanaopambana kwenye maisha yake, akasema kwamba ninajua Mungu kama mtetezi wangu yupo pamoja na mimi. Alitambua kwamba Mungu yuko pamoja na mimi hata kama ninawindwa, ninatafutwa ili niangamizwe, lakini Mungu bado yupo pamoja na mimi. Hebu fikiria unawindwa na mwanao wa kuzaa akutoe roho. Nakupa hiyo picha. Yaani mtu wa karibu ndiye anayekutafuta akuangamize. Hebu fikiria kama haupo kwenye viwango vya kimungu unafanyeje hapo? Halafu wewe ni baba wa familia, yani mfano mzee Simbia anamkimbia Joeli. Unaielewa hiyo issue? Lakini kwa sababu alimwamini Mungu akasema pamoja kwamba ninapambana, ninawindwa ili niangamizwe, ninajua Mungu yupo karibu na mimi, hata niacha. Hata niacha. Ukimfahamu Mungu, ukimjua Mungu, hata katika dhiki unazopitia unajua ninapita kwa muda, lakini Mungu yupo katikati yangu, atanivusha. Na kuchukulia hiki kisa kidogo tu, kwa sababu adui wa mtu yuko karibu naye ni mtu wa ndani, sio wa nje. Ndiye anaandaa vikao kwamba waweze kufanyaje kummaliza huyo mtu. Hebu chukua hiyo picha. Tena wakati mwingine bora upambane na watu ambao wako mbali, sio watu wa karibu. Kibinadamu inaumiza. Lakini ukimfahamu Mungu, unalia na Mungu tu. Mungu ndiye atakayeshughulika na watesi wako. Wamejipanga ni wengi. Yaani mtu mmoja anapanga kukuangamiza, anatengeneza mtandao mkubwa, namna ambavyo unaweza ukawindwa, namna ambavyo unaweza ukakamatwa ili unaswe na haribu maisha yako. Mungu atusaidie sana. Lakini Daudi akafahamu ya kwamba yupo Mungu ambaye amenitetea, nimemuona katika maisha yangu.
Toka nikiwa mdogo. Kama ni ishara na miujiza ya kiungu ameiona ikifanyika, akatambua hili nalo linapita na adui hataweza kuninasa. Tuna maadui wengi katika ulimwengu wa roho wanaopambana ili waweze kutuharibu, waweze kutuangamiza, waweze kutuua. Lakini nikwambie mchana wa leo, yupo Mungu anayeweza kutusaidia tu, hasa pale unapokuwa unamwamini Mungu. Mungu anakuwa upande wako. Maadui ni wengi kila kona, kila tunapopita maadui ni wengi, wanafuatilia njia zetu, wanafuatilia maisha yetu, wanafuatilia uchumi wetu, wanafuatilia kila kitu ambacho tunakifanya. Lakini ukikaa vizuri na Mungu, Mungu atakushindia. Hutakiwi kuwaogopa hao. Mstari wa pili anasema, ni wengi wanaoniambia nafsi yangu hana wokovu huyu kwa Mungu. Kwa nini wanakufuatilia? Ili wakuangamize. Wao wanahakiki kwamba, wanajua kwamba huyu mtu Mungu wake hawezi kumsaidia kwa sababu yamkini hana nguvu. Au wakati mwingine wanasema yamkini hajakaa vizuri na Mungu wake. Labda Mungu anaweza akamwacha na sisi tukapata mlango wa kumpiga. Maadui wanapokufuatilia wanatambua kabisa yamkini huyu mtu anaweza kawa hatembei vizuri kwenye kusudi la kiungu. Na kama huyu mtu hatembei vizuri kwenye kusudi la Mungu wake, ni lazima tumpate. Lakini mtu wa Mungu anayejitambua, anayejua kabisa mimi nipo kwenye vita, ni lazima akae vizuri na Mungu ili aweze kupata msaada. Maadui ni wengi. Hawa maadui tunaowazungumza ni vita ambayo ilikuwa wazi, sio mambo ya rohoni, ni mambo yaliyokuwa wazi. Lakini sisi maadui zetu wanapambana katika ulimwengu wa roho ili ya kwamba waweze kutuharibu na kutuangamiza. Anajivunia, anasema mstari wa 3 anasema kwamba wewe Bwana u ngao yangu. Maana yake kwamba wewe ndiye unayenilinda, pamoja kwamba ninawindwa, pamoja kwamba kuna vitu vingi vinafanyika, nasikia maneno mengi, nasikia kelele za watu, lakini Mungu ninajua utasimama upande wangu kuhakikisha unanitunza, unanilinda na kuwa salama. Alimwamini Mungu kwa viwango vikubwa. Kwa hiyo hakuwa na hofu. Angeogopa, angetetemeka, adui angepata nafasi. Hofu haitakiwi kuwepo katika maisha yako. Unatakiwa umwamini Mungu katika maisha yako ili Mungu aweze kukuvusha. Mstari wa 3 anasema, na wewe Bwana u ngao yangu pande zote, utukufu wangu na mwinua kichwa changu. Bwana yupo upande wetu sisi sote akitulinda. Alafu anasema hata utukufu wangu mimi nilionao, yani ni kama haufai, lakini utukufu wangu nilionao, anasema kwamba nainua kichwa changu kwa nani? Kwa Mungu. Namrudishia Mungu sifa na heshima kwamba yeye ndiye mwenye uwezo wa kunisaidia na kunisababisha kwa mimi niendelee kuishi maisha ya ushindi katika jina la Yesu. Anaendelea kuzungumza pamoja kwamba ninawindwa, lakini bado ninapata usingizi, ninalala vizuri. Sawa? Najilaza kwa sababu ninakutumaini wewe Bwana, ya kwamba ninalala, ninajua kwamba wewe ndio unayenilinda. Pamoja kwamba alikuwa ni mtu mkubwa, mtu mkuu wa nchi, analindwa na majeshi, lakini hakuona kwamba kulindwa kwake na wale majeshi ya kwamba kunafaa sana, ila alijua kwamba Mungu asiposimama kwenye nafasi yake kunilinda na kunitunza, sitakuwa salama. Sitakuwa salama. Isipokuwa usalama wangu ni kutunzwa na Mungu mwenyewe. Ni kutunzwa na Mungu mwenyewe. Sasa alipojua kwamba maadui ni wengi sana, akawataja kwa namna hii: sitaogopa makumi elfu. Sitaogopa. Maana yake hofu haitakuwepo katika maisha yangu. Sitaogopa, pamoja kwamba wanapambana sana ili waweze kuniangamiza, ili waweze kuharibu maisha yangu, sitaogopa.
Hata kama ni wengi namna gani, alimjua Mungu wake ya kwamba ana nguvu nyingi kuliko hawa maelfu ambao wametajwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Bwana akiwa upande wako, hakika wewe uko salama. Unapaswa kumwamini Mungu na kumtegemea Mungu katika maisha yako na kukaa katika kumsihi Mungu afanye jambo jipya. Kwa maadui wamemzingira pande zote, wamejipanga, lakini anatambua Mungu yupo upande wake. Hakuna baya, hakuna dhara litakaloweza kumpata, kwa sababu alimfahamu Mungu wake kwa viwango vikubwa. Namna alivyokuwa akimwendea Mungu wake ni kwa viwango vikubwa. Namna ufahamu wake ulivyokuwa kwa Mungu wake ilikuwa ni tofauti na watu wengine. Wakati mwingine mtu mwenye ufahamu mkubwa wa namna hii wa kumfahamu Mungu, inafika hatua watu wanamuona kama kachanganyikiwa. Sasa kwa nini unamuona mtu anayewinda maisha yako anataka kuangamize na wewe ni mfalme, kwa nini usitamke neno? Mfalme ana mamlaka, eh? Ana nguvu, ana uwezo wa kufanya chochote, kwa sababu mamlaka yake inamlinda. Ana uwezo wa kufanya kitu chochote katika mazingira yoyote. Ana uhakika, ana ulazima, yani anaweza kufanya chochote atakachoamua. Kile nafsi yake ambacho inatamani akifanye, atakifanya. Lakini hakufanya hivyo, akasema vita hii namwachia Mungu. Mungu atusaidie sana. Ni lazima tusimame na Mungu katika dhiki zetu, katika mateso yetu. Jambo lingine, kazi ya watesi ni kudhihaki kazi yako au huduma yako au kile unachokifanya. Kazi yao ni kudhihaki ya kwamba huyo mtu anachokifanya hakiwezi kutushinda, hakiwezi kuleta matokeo. Ni lazima tupambane, tuharibu hicho anachokifanya, ili ya kwamba tunahakikisha huyo mtu hafanikiwi. Kwa wanapambana ili kuzuia muujiza wako na makusudi ya Mungu katika maisha yako. Embu angalia kitabu kile cha Mithali. Mithali sura ya 3, Mithali 3:24 mstari wa 26.
Mithali 3 kuanzia 24 mpaka 26. Inasema, ulalapo hutaona hofu, naam utalala na usingizi wako utakuwa mtamu. Usiogope hofu ya uharibifu wa waovu utakaofika, kwa kuwa Bwana atakuwa tumaini. Usinaswe.
3:26 anasema, ulalapo hutaona hofu, naam utalala na usingizi wako utakuwa mtamu. 25 anasema, usiogope hofu ya ghafla, wala uharibifu wa waovu utakapofika, kwa kuwa Bwana atakuwa tumaini lako, naye atakulinda mguu wako usinaswe. Anasema ulalapo hutaona hofu. Kwa nini anasema utakapolala huna hofu? Kwa sababu tunapozungumzia kulala tuchukulie kama usiku. Ni muda ambapo umefanya shughuli zako zote, unakwenda kupumzika. Na wachawi wanajua kabisa huyu mtu amelala amepumzika. Wanasema huu ndio muda wa kufanya mambo yetu ili tuweze kumharibu. Kwa kuwa amelala, tunajua labda mipango yake imelala, imenyamaza, mambo yake yamenyamaza. Hapo ndipo wanapojipanga kuja kufanya uharibifu. Kila unachokifanya kinaharibiwa, lakini wanasubiri utakapolala ndipo adui aachilie mtego, aachilie mapigo, aachilie uharibifu. Lakini Bwana anahakikisha usalama ndani ya watu wanaomcha Mungu, kwa sababu unapolala watu ndipo wanapopanga mipango yao kukuharibu. Unapofanya mipango yako watu wanadhihaki, wanasema ngoja tumsubiri tuweze kuharibu kile anachokifanya. Cha kwanza nasema ulalapo usiogope hofu. Kumbe usiku unapolala kuna hofu. Kwa nini anasema kuna hofu? Maana yake unapolala wakati mwingine kuna njozi mbaya zinatokea, kuna vitisho vingi vinatokea, kuna mambo yanaendelea usiku, na yale mambo unapoyapata wakati mwingine kama huna viwango vya kimungu, hofu inaingia. Ikiingia hofu, umepoteza kuomba, umepoteza matumaini, umepoteza bubujiko, unaanza kutafakari vitu ambavyo si vya kimungu. Kwa hiyo Mungu anajua kabisa kwamba maisha ya mwanadamu kuna changamoto nyingi, kuna vita, kuna nguvu za giza, kuna mashambulizi, kuna mambo mengi yanaendelea juu ya huyu mwanadamu anayenitumainia mimi. Lakini anaanza kututia moyo kwamba usiogope, hofu ya usiku isikutishe. Wewe mwamini Mungu tu, mtumaini Mungu, yeye atakutendea, kwa sababu Mungu ni mwaminifu, hawezi kuwaacha watu wake waaibike. Maana anajua kabisa mtumishi wa Mungu akiaibika ni Mungu kaaibika. Lakini tatizo tunaaibika kwa sababu gani? Hatuna ile imani iliyoko thabiti, tuna mashaka mashaka, na wakati mwingine shetani anapata nafasi kwa sababu ni kama hatujifahamu, hatutambui mamlaka iliyoko ndani yetu, hatujitambui ya kwamba sisi tunaweza tukazuia jambo lolote ambalo linaweza likatokea. Daudi alijitambua ya kwamba mimi nina mamlaka katika Mungu, naweza nikaomba jambo lolote kwa Mungu, naweza nikasema jambo lolote kwa Mungu na Mungu akanisikia pasipo kutumia nguvu ya nini? Ya silaha, pasipo kuleta uharibifu. Mungu anaweza akafanya yeye mwenyewe. Ila ili umshawishi Mungu afanye ni wewe kupiga kelele kwa Bwana. Haleluya. Matatizo tunayoyapitia wakati mwingine yanadumu sana katika maisha yetu ni kwa sababu hatujasimama vizuri na Mungu. Hatujamwambia Bwana mimi nimechoka na mateso haya. Hatujamwambia Bwana mimi yatosha, nakuja kwako, nahitaji uniondolee hili teso. Lakini Daudi mtu wa ajabu sana, mtu wa ajabu sana, ambaye alimwamini Mungu kwa viwango vikubwa sana, na akamwambia Mungu, simama uonekane, kwa sababu wewe ndiye uniteteaye. Biblia yake anasema, naam, utalala na usingizi wako utakuwa mtamu. Makusudi ya Mungu pale tunapopumzika, tunapolala, Mungu hataki tupate usingizi ule wa mawenge mawenge, mara nakimbizwa na joka, mara sijui kitu fulani, mara sijui kile. Hakuna. Anataka mtu wa Mungu unapopumzika upate pumziko la amani, lenye baraka, lenye matumaini. Na kama utaamka basi upate njozi nzuri inayokupa matumaini, inayokupa faraja, inayokupa yani ile shauku ya kuendelea kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio unalala halafu nakabwa, sio tumaini la Mungu na sio kusudi la Mungu. Halo, Mungu hataki ulale halafu wewe ukabwe. Mara unakemea sauti haitoki. Baada ya toka pepo unaanza toka Yesu. Sio, ongeza viwango vyako vya imani. Muamini Mungu katika dhiki, katika hayo unayoyapitia, ya kwamba yeye ni msaada, anaweza kunisaidia, anaweza kunitetea, anaweza kunivusha. Hata haya yanapita tu, ni ya muda, lakini unapaswa muamini Mungu, naye Mungu atakutetea.
Anasema usiogope hofu ya ghafla. Tutafute kitu, usiogope hofu ya nini? Ya ghafla. Kitu cha ghafla ni kitu ambacho kinajitokeza tu pap. Huna nini? Mategemeo, si ndio eh? Yaani kitu ambacho kinatokea hujajiandaa. Hofu ya ghafla ni kitu ambacho kinajitokeza hujajiandaa, lakini linapotokea jambo hilo, kwa mujibu wa andiko, unatakiwa ukabiliane nalo. Sawa eh? Yaani muda wote uwe kwenye maandalizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda wote umejipanga ya kwamba liwalo na liwe. Inapotokea vita, sirudi nyumbani kuchukua upanga, maana upanga ninao, kama ni silaha ninayo, uitumie. Yaani inapotokea hofu tu pap, na wewe chukua ulicho nacho, anza kukitumia. Tunaye Yesu, tuna neno la Mungu, tuna Mungu Baba, tuna Mungu Mwana, tuna Mungu Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu. Hutakiwi kuwa na hofu. Yanayotokea ghafla, mwambie Mungu. Umepewa mamlaka, unalindwa na Mungu, umethaminiwa na Mungu, kwa sababu Mungu anakutambua wewe ni mtumishi wake, na Mungu anafanya kazi pamoja na watu wamwaminio, wale wanaomtumikia. Kwa kazi za Mungu ili ziende, nategemea wewe. Mungu hatashuka haribu mapepo, isipokuwa Mungu atashuka ndani yako wewe haribu mapepo. Na ndio maana Mungu yuko tayari kukulinda muda wote, kukutunza, kukuvusha kwenye nyakati unazozipitia. Unafanya mambo unaona hayaendi, lakini Mungu yupo mchana wa leo, anaweza kukuvusha, anaweza kukusaidia, kwa sababu Mungu si mwanadamu. Mungu ana nguvu zaidi ya vile tunavyofikiria. Mungu ana nguvu zaidi ya mapepo. Mungu ana nguvu zaidi ya wachawi. Mungu ana uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usiogope zile hofu za ghafla, zisikutishe. Hata kama ukizisikia, usizipe nafasi. Usimpe nafasi adui kutafakari mambo yake. Hata kama yametokea, usimpe nafasi. Usifanyaje? Usimpe nafasi. Unapotafakari ya adui, unafungulia mlango mwingine ili aweze kukupiga vizuri vizuri. Lakini ukiyafahamu hayo kwamba haya ni ya adui, unayachukua unayaacha tafakari ya Mungu. Alafu shetani akikuona anajua, nimepotea njia. Nimepotea njia. Sikuingia njia ambayo ni yenyewe. Halo? Sikuingia njia ambayo ni yenyewe. Shetani anasema nimepotea njia. Halo? Anajua huyu ni mtu mwingine. Anajitambua kwamba yeye analindwa na Mungu. Anajifahamu kwamba yeye ni nani. Lakini usipojitambua utaendelea kuishi kwenye mateso. Hata kile unachokifanya kinakufa kwa sababu hujitambui. Uchumi wako umenaswa kwa sababu hujitambui. Watoto wako hawaeleweki. Kuna mahali hujasimama kwenye nafasi, kwa sababu sio mimi, ni neno la Mungu linasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kutia moyo mchana wa leo ya kwamba yupo Mungu anayeweza kutuvusha, sio kwa nguvu zetu. Ukinitazama mimi utaniona mimi ni Yohana yule yule wa siku zote. Tena unaweza ukanitungia na majina na dereva bodaboda na nini, unaweza ukatunga hayo, lakini tukikutana kwenye maanga mengine utasema ni mwingine huyu, sio yule. Na ndivyo Mungu anategemea kukuona wewe. Watu wanapokuona kwa namna nyingine, wakija katika ulimwengu wa roho wakukuta upo kwa namna nyingine, halafu uanze kutafakari, ni kweli yule tuliyemuona mchana anabeba matofali? Yaani watengeneze vile ambavyo unaviona unavifanya, halafu wavirudishe kwenye vile ambavyo wameviona katika ulimwengu